Mkurugenzi mkuu, kuna hoja hapa ameifupisha sana wakati anazungumza changamoto swala la ufinyu wa ofisi, ameitaja kwa sentensi mbili, lakini nataka nimrudishe kwa kuwa jambo hili mimi nalifahamu. Alishaniambia mapema, lakini pia nimepata document nimezisoma za ofisi ambayo mlikuwa zamani ilikuwa ni SUMATRA na baadaye tukapata LATRA na TASAC na kule LATRA mimi nimetembelea, nimeenda mara mbili, na ni vizuri akaizungumza hapa vizuri. Mimi nataka nijue mara ya mwisho tulipokutana kwenye kikao nilielekeza kwamba yale makubaliano ya mgawanyo wa mali na madeni ambayo ilienda mpaka hazina na hazina wakatoa maelekezo kwamba ifanyike utekelezaji. Nataka nijue taarifa ambazo anazo mkurugenzi mkuu zimefikia wapi katika jambo hilo kabla ya kuendelea, kwa sababu ndio hoja ambayo kubwa niliyopokea na mengine nitazungumza ambayo nayafahamu na ushauri wangu kutoka kuelekea mbele. Lakini hili mkurugenzi mkuu, hebu tupe taarifa kwamba limefikia wapi, mlikubaliana kitu gani kwenye mgawanyo ule wa mwanzo ambao ulisimamiwa na wizara na mlienda mpaka hazina. Katika mgawanyo wenyewe mlistahili TASAC mpate nini na mpaka sasa mmepata nini? Baada ya hapo mengine niachie.
Status ambayo ipo ni kwamba TASAC inatakiwa ipate floors 5 pamoja na eneo la kupaki magari, lakini mpaka sasa bado TASAC hajapewa access ya kuweza kuingia na kutumia ofisi hizo. Na kwa haraka haraka ni kwamba mgawanyo huu kulingana na maelekezo ya msajili wa hazina ndio hivyo ambavyo ilitakiwa ifanyike, lakini mpaka sasa ufinyu huu wa ofisi ya hapa ambavyo unauona pia vile vile unachangiwa na kutokupata nafasi hiyo ambayo tulitakiwa tupate. Kwa hiyo mpaka sasa bado na taasisi ambazo ziligawanywa kuna LATRA na TASAC na kwa ujumla zilikuwa zote ni SUMATRA. Mmiliki ambaye ni mwenzetu LATRA yeye anatumia lile jengo lote. Kwa hiyo makubaliano ya kwamba sisi hatutotumia hayo hayapo. Makubaliano ni kwamba kwa barua ambayo iliandikwa hivi karibuni ni kwamba sisi tupate zile nafasi kama mwongozo wa msajili wa hazina ulivyosema. Kwa hiyo hilo bado hatujapata jibu kutoka kwa mmiliki mwenzetu kwamba aturuhusu lini twende, kwa sababu yeye ameshaanza kuingia pale na anatumia hayo maeneo. Kwa hiyo ni kwamba kama vile ni mpangaji ambaye unampa notice, lakini ukimkuta bado kuna vitu ndani, sasa sijui tuvunje milango, tuchukue vitu tutupe, au ni katika makabidhiano ndo ambapo bado hatujafikia.
Jambo la kwanza, nishukuru sana mkurugenzi mkuu, tulikutana tukazungumza, lakini pia nilipokuwa na swala kule la Mvimbe 2 ambako pia na nyinyi mnahusika, nilikuta pale kuna changamoto lakini nilipokuelekeza mlihudhuria kule Kyela na tukachukua hatua, na zile hatua zimesaidia sana. Sasa kulikuwa na shida ya meli, nikataka kujua kama na nyie mlichukua hatua za kukagua na kutoa certificate. Nikaona kwamba mlifanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Hicho mimi kilikuwa ni kipimo cha kwanza cha kazi mnaofanya. Lakini siku ya pili nilipotembelea Kamanga Feri Mwanza, ambako mlielekeza kwamba zile feri mbili zisimame na kwa sababu za kiusalama haziwezi kuendelea kutoa huduma. Lakini kulikuwa na maneno mengi sana kwamba watendaji kule labda wamepewa rushwa, labda wanatumiwa na watu wengine, kwamba Kamanga akisimamishwa labda mwenzake atafanya biashara zaidi. Nikaenda nikamwambia huyu mtendaji wa TASAC ananiambia ukweli, kama kweli kuna jambo halipo sawa sawa aseme. Na nikamwambia tukifanya maamuzi hapo amenidanganya, tutawashughulikia. Wakasema sisi tupo tayari kwenda popote kwa sababu tunafanya kazi yetu vizuri. Na ni kweli nilipoenda pale nikaongea na mkuu wa mkoa Engineer Gabriel Robert, lakini tukaenda pale kwa Kamanga Feri mwenyewe mmiliki wa feri, TASAC walitoa taarifa yao na zile tuhuma zikaonekana kama ni za uongo.
Wakaonyesha kwamba tumesema hizi meli mbili zote vivuko hivi vina tatizo na haviwezi kuendelea kufanya kazi, na kwamba vikiendelea kufanya kazi ikitokea madhara nyewe mmejitoa. Tulipoweka msimamo wa pamoja kitaaluma, ambao mimi naunga mkono sana hiyo hoja kwamba watendaji wasimamie kile ambacho wanakiamini hasa kwenye professionalism. Ninachotaka kusema ni kwamba tuna changamoto nyingi sana kwa vivuko. Kwa hiyo mnalazimika TASAC, hayo ni maelekezo ni wapi tuko, mnalazimika TASAC kwamba mnalazimika kukagua meli zote, vivuko vyote vilivyo hapa Tanzania, vya serikali na vya watu binafsi, na mtoe taarifa bila kupepesa macho. Tunataka tuokoe maisha ya watu wetu, lakini pia na usalama wao. Hatuhitaji pia kupokea matukio hapa na pale. Kwa vivuko vyote mvikague, vinavyobeba mizigo na abiria, vya watu binafsi na vya serikali, mtupe taarifa. Nataka ripoti kama ile ya Mwanza Kamanga Ferry. Ripoti ambayo imenyooka kwamba nimekukagua kuna tatizo hapa na pale, hilo tulisimamia. Sasa ripoti ikishakuja hiyo, sisi tunasimamia utekelezaji. Kwa maana lazima kama unataka kufanya kazi ya kusafirisha kwenye maji, lazima chombo chako kiwe kimekaguliwa na TASAC, kimekuwa certified na watu wetu waambie kwamba hiki chombo ni salama. Chombo ambacho hakipo salama, tuambie watu kwamba hiki chombo sio salama na hakiruhusiwi kuingia kwenye maji mpaka hapo tutakapofanya marekebisho. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kule tulipoenda kule Nyamisati, kile kivuko pale cha Nyamisati kwenda Mafia, mahitaji ni makubwa sana, chenyewe ni kidogo. Kulikuwa na hoja kwamba kuna open space pale juu, labda irekebishwe, kuongeza baadhi ya vitu. Nafikiri ulikuwepo, nafikiri Nyamisati ulikuwepo siku ile? Ukuwepo, lakini pale kuna hoja ilitolewa kwamba kule kwa sababu kuna pale juu kuna open space kubwa tu, wakasema tuongeze mabenchi tufanye nini, wakasema hapana. Hiki kivuko wakati kinatengenezwa kilipewa idadi ya abiria, kilipewa idadi ya tani za mizigo za kubeba. Hakuna chochote kinaweza kufanyika pale kwa adi, kwa maana ya nyongeza yoyote, mpaka tujiridhishe kitaalamu kwamba kinachoongezwa kinaongezwa uzito kiasi gani, bara, yani mambo yote ya kisayansi yale tutakayozingatiwa. Ile hoja ilitolewa pale nilikataa siku ile. Nilipigiwa simu na mkuu wa mkoa akaniambia kuna mtu anatoa hayo maoni kwamba hilo lifanyika. Nikasema, nilimuuliza, umeongea na watu wa TASAC? Wamekagua, wamejiridhisha kama ambavyo wataalamu wa udhibiti wa usafiri majini? Kwa kule nisema hapana, hakuna kuongeza chochote. Inaonekana watu wakienda mahali na kivuko chao au meli wakagundua kwamba mahitaji kuna abiria wa kutosha na mizigo, wanajiongezea vitu kienyeji ambavyo vinaweza kuleta madhara. Hilo halikubaliki. Lazima uende kwa manufacturer, uende kwa owner, uje kwa nyumba msema safety ya ile chombo, mjiridhishe kwa pamoja na mshare report, halafu useme sasa hili tunaweza tukafanya. Na ofisi lazima wizara ipate taarifa hiyo ambayo inafanyika. Hatuhitaji kufanya mambo under carpet. Kule naona hiyo changamoto ngasikia kama inatengenezwa, hapana. Mimi nilisema kule hakuna kufanya chochote. Yaani huwezi kuwa umepewa umetengeneza gari ambayo inabeba tani 10, halafu ndio maana tunakamata hata kwenye mizani ukizidisha uzito. Na haitakiwi kufanyika kinyemela. Kile chombo cha serikali na pale kuna watu, kuna Watanzania ambao tunataka tulinde mali zao na mizigo yao. Hilo nadhani mtakapofanya ukaguzi wa vivuko vyote, kuna malalamiko mengi all over ya vivuko vyetu, mtatupa ripoti, tutaifanyia kazi na wale wahusika watapewa taarifa za utekelezaji. Jambo la tatu, kwa watumishi wa serikali, na nyinyi ni watumishi wa serikali, tunawashauri sana kila mtu afanye kazi yake kwa weledi. Bahati nzuri mlipotaja hapa nafasi za ukurugenzi, ukurugenzi wa usaidizi, na mwingine anasema ni CPA, maana yake yule mhasibu amesomea, au si ndivyo? Maana yake ukisema ni CPA wewe ni mhasibu na umefanya kazi ya kuhasibu. Kwa hiyo mimi huwa sioni sababu yoyote ile ya watumishi wa serikali kushindwa kufanya kazi zao, kwa sababu nyewe wenzetu mnafanya kazi ambazo mmesomea. Yaani wewe umesomea hicho kitu hicho hicho, alafu ukapewa kazi kwa. Kwa hiyo tunatarajia ubunifu wa hali ya juu, kwamba hicho kile ambacho ulikuwa unafanya kule kwenye practice, kwenye field, kwenye theory, sasa kwenye practical ukifanya na kuboresha zaidi, na wewe umepata fursa. Kwa watumishi ni kwa tu ubunifu. Haya majukumu ambayo mkurugenzi mkuu amesema hapa ni makubwa sana. Ninajua kulikuwa na maneno pia ya malalamiko kwamba TASAC inafanya kazi ya kibiashara, TASAC inafanya shughuli ambazo haiwezi kufanya, lakini kuna mambo ambayo mizigo ikitaka kuingia hatuwezi kumpa mtu binafsi. Huu ndio kweli. Kuna mizigo mingine ukiruhusu ikasafirishwa ni hatari kwa usalama wa nchi. Kwa lazima wakala wa serikali ambao tunamiliki tuwe na uhakika kwamba ni kitu gani hiki kinasafirishwa, nani huyu dealers ni nani, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa mambo ambayo hata akija utaambia hapana, Kwa maslahi mapana ya nchi, haya mambo lazima yasimamiwe na wakala wa serikali, chombo ambacho serikali inajiridhisha kwamba nani amekaa hapa. Ndio maana mkurugenzi mkuu hapa anateuliwa na rais, amepewa heshima kubwa sana. Kwa lazima hata performance ya kazi yako iwe kwenye kiwango hicho cha heshima ya rais. Kwa hiyo ukishindwa kuperform, ina maana umeangusha rais, na huyo ndio msemaji mkuu wa nchi. Sasa maana yake kama ukishindwa kufanya kazi kwa kiwango kumridhisha rais, utamridhisha nani tena? Na nyewe watumishi wote wa serikali mnafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Ndio ile kanuni ya utumishi wa umma inasema. Kwa kila mtu mwenye fursa, hata kama utakuwa ni mfagia ofisi, utakuwa ni dereva, as long as wewe ni mtumishi wa serikali, unafanya kazi kwa niaba ya serikali na unafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa lazima ujiridhishe mambo unafanya kama yapo kwenye viwango ambavyo watu wanatarajia. Hatuwezi kuwa kila mahali. Hata mimi nimekuja hapa, siwezi kuja hapa kila siku. Waziri hawezi kuja hapa kila siku. Katibu mkuu hawezi kuja hapa kila siku. Waziri mkuu hata kuja hapa kila siku. Makamu wa rais hawezi kuja hapa kila siku, hata rais mwenyewe. Tutaingilia kati kama kuja kuwatembelea, lakini pia na kusaidia na mambo yaweze kuboreshwa. Tunatarajia kwamba nyinyi ambao mmepewa jukumu hili mnafanya kazi kwa kiwango cha kuridhisha. Na hiyo ndio matarajio ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, ndio matarajio ya serikali kwa ujumla wake. Na nyinyi mkifanya kazi nzuri, hasa maeneo ambayo ni sensitive, unatakiwa ulinde usalama, kuwa na msimamo, kuwa na taaluma. Mkifanya vizuri, wizara pia inapata sifa. Sivyo wizara ikipata sifa, maana yake sote serikali yote tunaridhika na utendaji wenu. Kama ambavyo nimepongeza baadhi ya maeneo ambayo kulikuwa na sintofahamu, lakini watendaji wale walisimama na kutoa ripoti ambayo wale watu kwa kweli walishindwa kuipinga. Kile ambacho waliandika siku ya kwanza, walikiandika siku ya pili, wakaandika siku ya tatu, wakaandika siku ya nne, na mwisho wa siku ukweli ukagundulika kwamba wapo sawa sawa. Na tumeelekeza watu wote wenye vyombo lazima wapitie kwenu. Na hakuna mtu ameenda umeambiwa kwamba hapa chombo chako kina shida, unaanza kupiga simu kwa waziri ili akusaidia nini? Mpaka zinaanza kupiga simu huko wabunge. Hii biashara watu hawezi kuentertain. Kwa sababu ukipigiwa simu kwamba unajua huyu mwenye chombo ni mpiga kura wangu, halafu kikizama huyo, huyu mbunge hatapiga simu tena kusema huyu ni mpiga kura wangu. Atasema ile wizara ina watu wazembe sana. Tunaweza kutafutana wachawi hapa. Kwenye maeneo hayo lazima usimamie ukweli kwamba tumekagua. Tena ukikagua chombo usientertain chochote. Kagua chombo kisahihi, wewe sema tu ripoti yako ni hii. Ripoti ambayo hata tukisema wewe unatuhumiwa kwamba umekula rushwa, ndio maana umetoa ripoti hii. Tukitafuta mtaalamu mwingine akikagua alete matokeo sawa sawa na kile ambacho umekisema. Lakini ukikagua chombo mtu akalalamika kwamba huyu amenizuia kwa sababu amehongwa, kuna conflict of interest ya kibiashara hapa, alafu wewe tukapata mtaalamu mwingine tena akakagua, mkatofautiana, tunaona hapa kuna shida, itakuletea shida kazini. Tunataka wewe mtaalamu ukikagua hicho chombo na mwingine akikagua, majibu yale yaweze kutali.